Hayo yote ni baadaye. Na katika taarifa njema zaidi, Edna Kiplagat ameshindia Kenya dhahabu ya kwanza katika mashindano ya riadha huko Moscow. Hayo yote ni baadaye, lakini kwanza moja kwa moja basi, kama tulivyokuahidi kila siku ya Jumamosi, tuko na makala maalum. Hii leo tunazungumzia socialites ama mhalaiki ukipenda. Je, kazi yao ni nini? Wanafanya nini? Wanafanya kweli kama inavyostahili au ni kuharibu maadili na kujaribia jina kwa kisingizio kwamba ni kazi na tunapata malipo? Mashirima Kapombe basi anaarifu zaidi kuhusu maisha ya mhalaiki humu nchini.
So my name is Huda and I really like sucking things. So like this lollipop over here.
Kuanzia video wanazofanya mambo ya ajabu ajabu, picha ambazo huenda zikatia wazazi aibu na matamshi ambayo hutoa dhana tofauti ya tabia zao,
Everything I do, I tell, if it's my parents, I just tell them, I'm like, you know what, I do my modeling stuff. So for them, they judge me most of the time. But a rebellious kid, I'm a flower rebel.
ndio wasichana wa sasa wanaojiita socialites. Vera Sidika, Huddah Monroe na Pendo ni miongoni mwa wasichana ambao wamejipa umaarufu kwa mambo ambayo wengi hawajayaonea maana. Vera alifahamika na wengi aliposhiriki katika video ya P-Unit ambayo ilipigwa marufuku muda mfupi baadaye. Msichana huyu anayesifika kwa maumbile yake, hata hivyo, hakuona ubaya wa video hii.
But I just didn't think it's proper, especially when an artist has really put their effort and gone out of their way to do it, like they've really invested in the video.
Huddah Monroe ambaye alishiriki katika mchezo wa runinga wa Big Brother The Chase mwaka huu ni mwingine ambaye amejipa umaarufu kupitia picha zake katika mtandao ambazo tumezibana kutokana na uchi wake na video ambazo huenda watu wakauliza ni za nini?
I am a sex symbol. Can't you see? I'm so sexy, man.
Salala ndio wasichana wa sasa, na kama wewe ni mmoja wa wanaosinyika na tabia zao, sikiza hili.
If you hate me, I keep hating. If you love me, keep loving. That's all I'm going to say.
Baadhi ya wananchi tulioongea nao katika jiji la Nairobi walikuwa na maoni tofauti kuhusiana na wasichana hawa, baadhi wakiwasifu na wengine kuwakashifu,
I appreciate them. They have a bigger input in the community.
They are trusting men because men, they are just away with them.
We should respect our bodies and also respect what and how we dress, how it affects others, especially the male gender.
na huku wengine wakilalamikia jinsi wasichana hawa hupewa kipaumbele katika baadhi ya vyombo vya habari. Kazi wanazofanya kupata fedha ni swala ambalo saa zingine wamelipiga chenga na saa zingine wakizitaja huenda wazazi wakawakataza wanao kutazama runinga au kusoma magazeti wasije wakaiga mienendo hii.
Everyone who owns maybe like a house somewhere and they get rent out of it, they don't really have to work forever and ever. But I still do my modeling stuff that gives me a little bit of cash.
Kuna venye wanapotosha jamii kidogo.
Katika nchi za kigeni haswa Marekani, wengi wa wanaoitwa socialites hasa wanawake ni tajiri na baadhi yao, sio wote, wamechangia jamii kwa mambo mazuri, mojawapo ikiwa kutumia utajiri wao kuwasaidia wasiojiweza. Sasa hapa nchini swali ni je, hawa wanaojiita socialites au ukipenda mhalaiki ni wanawake wanaojua maana ya jina hilo au wamekosa tu maadili? Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Naam, shukran sana mwenzangu Mashirima Kapombe kwa taarifa hiyo. Mpenzi mtazamaji, basi bila shaka unajiuliza maswali mengi hapo ulipo, kwa nini wasichana pengine hapa nchini wakaamua kujihusisha na mtindo huo wa kuwa socialites ama video vixen kwa lugha ya Kimombo. Basi kulijadili swala hili kwa kina, niko naye hapa BV Vera Sidika, mmoja wa wasichana warembo humu nchini ambaye hivi majuzi aliweza kuteuliwa kama msichana nambari 4 kwa urembo barani Afrika na vile vile nambari 1 Afrika Mashariki kwa wale wasichana ambao wanaonyesha mitindo yao katika video za muziki. Naam, V, karibu katika studio zetu.
Asante sana Mwanaisha.
Hujambo?
Sijambo na wewe?
Wapendeza kweli kweli.
Asante.
Naam, moja kwa moja V, Vera Sidika ni nani?
Yes. Vera Sidika ni mwanafunzi kwenye chuo kikuu cha Kenyatta University, nafanya design.
Naam.
Mimi mwanabiashara na ex-model.
Naam.
Nilikuwa nafanya sana sana runway shows, vipi, nafanya kwenye photoshoots.
Naam.
Sahii nimeingia kwenye mtindo wa video, that's video vixen, kwa lugha ya Kimombo.
Naam. Naam.
Hapa Kenya wapenda kutuita socialite, na mimi kwangu vile nafikiria kuwa hilo jina socialite limetokana na vitu vingi unavyofanya kwenye industry, wajua kama naelewa kama vile waweza kufanya video, waweza kualikwa kwenye event fulani ili waweza kualikwa kwenye event fulani ili ufanya umake appearance, making appearance at events.
Naam. Naam. Kwa mfano vitu gani? Unajua mtu pengine nyumbani haelewi. Naam. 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 Naam.
Mambo tofauti, huweza fanya photoshoot za madesigner, wajua kuonyesha mitindo ya nguo ya mambo kama hayo.
Mitindo ya nguo. Naam, lakini katika shughuli hiyo ya kwa socialite, kualikwa katika hafla hizo mbalimbali, je, mnalipwa?
Hey, Mwanaisha, kwani kazi yafanya bure? Lazima, lazima.
Mwalipwa kiwango gani na ni masuala gani ambao wanaangalia kabla hawajaamua Vera nitamlipa 500,000 ama nitamlipa shilingi 10,000?
Mi vile navyoona ni kuwa kama vile mimi nalipwa vizuri, maanake tayari nilipo, kabla sijaanza kuingia kufanya mitindo ya video, nilikuwa tayari nishaanza ku model.
Naam. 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 Naam.
Nilikuwa nafanya modeling for plus size women, like nilikuwa nafanya plus size modeling, ningeweza kuonyesha mitindo ya aina nguo kwa wanawake ambao si wembamba na wale wenye mwili mikubwa kidogo.
Si wembamba, wale wenye miili mikubwa kidogo. Aha.
Hiyo ndio nilikuwa nikifanya.
Unajua kuna wengi wanasema kwamba kwa socialite ama kwa mwanamtindo wa video vile ni kama kujiuza, unashusha hadhi wanawake kwa mfano, mnatumika vibaya.
Naelewa.
Je, wewe masuala kama hayo yashawahi kukuangazia na unachukulia vipi?
Yashai kuniangazia kweli, Mwanaisha, lakini kusema ukweli katika industry hivi sasa, wajua kuna ile development and advancement, eh?
Naam. Naam.
Katika industry wasichana wanaofanya video ndio kiwango, ndio platform ya video.
Naam.
Manake unapotizama video fulani kama ilivyotoa na maybe kama wanamuziki wa Amerikani, for example kama Lil Wayne, ukiangalia kwenye video au ndio wenye kuvutia watu waweze kutazama hilo video.
Naam.
Kwa hivyo mi naona haina, sioni kama hiyo yaleta hainishushi hadhi kabisa, manake ni kazi kama vile mtu ambaye kama vile kazi nyingine.
Inakushusha hadhi. Kazi nyingine. Kuna masuala ya ngono kuhusika katika video hizi.
Masuala ya ngono.
Kwa mfano pengine kufanya mapenzi kiholela katika wakati huo mnashoot hizo video, ama kuwa na uhusiano wa kimapenzi ambao hauna msimamo haswa katika wale ambao mnahusiana nao kufanya video hizo ili muweze kupata nafasi ya kuonekana katika video nyingi zaidi. Je, kuna ukweli wote katika madai hayo?
Amna ukweli wowote.
Naam.
Kama vile video niliyofanya ya You Guy na P Unit, wao walinipigia simu, tulikuwa na official meeting, had a very official meeting, na hapo ndipo tulivyoweza kukaa chini na kujadiliana vile watakavyonilipa, waelewa?
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo mi kwangu ni biashara na kwangu mi naichukulia very serious, like I put too much seriousness in it. So okay, I think ukiniuliza mimi binafsi, I think wanaofanya mambo hayo ni wale ambao hawajakuwa exposed bado, bado wanajaribu kufika kiwango hicho.
Naam. Naam. Aha. Naam.
Maanake mi tayari nimeng'ang'ana kufanya
Video kadha ama kuonyesha mitindo.
video kadhaa, na kwa hivyo kwangu ni mi naichukulia kama kazi, wajua.
Ilikuwa rahisi, imekuwa rahisi kwako? Umeamka tu asubuhi, imekuwa rahisi?
No, haijakuwa rahisi, maanake saa zingine ni ngumu kupatana na watu ambao watataka kulipa unavyotaka wewe.
Aha. Naam.
Maanake unajua Kenya kama vile muziki Kenya ndio tunajaribu kukua kwa sasa.
Kukua kwa sasa. Naam.
Kwa hivyo sasa inakuwa a bit difficult kupata mtu ambaye anaweza taka kukulipa kama dola 2,000, dola 2,500, wajua, kukua kwenye video yake kwa sekunde fulani.
Aha. Aha. Fulani. Naam. Sasa kwa mfano mimi nataka kuwa video vixen kwa mfano, au mwanamitindo katika video. Wale wanaokuchagua wao wanaangalia nini na nini?
Yategemea vitu vingi
Wanaangazia kwa mfano.
vitu vingi vinaangaziwa. Kwa mfano urembo, Pia I think yategemea na vile ulivyoumbwa na vile mziki ilivyotengenezwa.
Naam.
Kama mziki wazungumza kuwa msichana mrembo nini, watataka msichana mrembo. Kama mziki wazungumza kuwa msichana ana mwili mzuri, amebarikiwa, Mungu ameweza wajua vitu kama hivyo, watatafuta msichana mwenye ana fit kwenye hiyo description.
Naam. Naam. Mhm. Naam. Aha.
Kwa hivyo I think basically hiyo ndio inatakikana maisha.
Ndio takikana. Naam.
But ukiniuliza honestly, ukiniuliza mimi personally, naweza kwambia kuwa mimi nilikuwa approached manake nimeanza kukua kwenye industry.
Naam. Naam. Aha. Mhm. Naam.
Kwa hivyo walitaka mtu ambaye tayari alikuwa ana influence kwa watu.
Kwa watu. Naam. Unajua bila shaka wazazi wako walikupeleka skuli, Stop the Sea, umeenda university.
Kweli, yeah.
I'm sure walikuwa wanatazamia pengine utafanya kitu kingine tofauti. Je, wanachukulia vipi swala hili la wewe kuonekana katika video na kuwa mwanamitindo?
Familia yangu inanisupport kwa lolote ninalofanya. Manake wanaamini kuwa I'm a grown girl.
Naam.
At this age naweza fanya chochote for as long as haitaletea wao aibu.
Aibu.
Umeelewa?
Naam.
Manake mimi nakaa chini nao nawaeleza this is what I do and inaniletea income.
Aha. Aha.
Naweza kujiangalia mwenyewe, kuji pocket money, kila kitu wajua.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wao wananielewa. Na tena vile ninavyokuambia bado niko shule, nafanya design.
Uko shule. Naam.
Kwa hivyo haya yote ni part time.
Napata.
Yeah, I still have to graduate na nitaweza kufanya vile ninavyotaka na career yangu.
Kuna aha. Vile unavyotaka mwenyewe, wanavyostahili kutoka kwako. Na kuna swala la kuna baadhi ya picha ziko katika mtandao ambazo zingine sijui uso utawaambia kama ukweli kama ni zako kama ni mtu alifanya, wazungu wanasema ku Photoshop, ambao kwa uchi wa mnyama namna ile.
Yeah.
Je, hizo picha ni zako ama si zako?
Yeah. Huh. Hizo picha ni Photoshop, Mwanaisha.
Ni Photoshop. Naam.
Nilikuwa kwa huo muda nilikuwa kwenye very difficult situation ambapo nilikuwa na maadui wengi.
Mm. Naam.
Manake sasa hiyo ndo like media ilikuwa imeanza kunitambua, kunijua, kunitambua.
Kujua, naam.
Manake jina langu lilikuwa kila mahali.
Naam.
Na ikifika kiwango hicho, watu wengi sana wanaanza kufikiria mbona yeye azungumziwa Kenya hii yote, mbona huyu msichana, mbona mimi sizungumziwi, wajua.
Mhm. Aha. Zungumziwe. Naam.
Kwa hivyo mtu ataka kufanya lolote analotaka, analoweza kufanya ili kukuvuta chini, ili kukuharibia jina.
Naam.
Ndio kila mtu akuangalia aseme, ah, yule, ah, si uone picha zake ziko kwenye net, nini nini nini.
Naam. Aha. Ehe.
Yuende kaa chini na mwenye na graphic designer watengeneza picha, waanza kuleak.
Picha. Mhm. Kwa hivyo zile picha si zako?
Ah, hizo picha si zangu.
Ya bwana, zimejaa sana katika mtandao. Ni bora tu mkiweka jina lako tu basi picha zote ziko hapo basi.
But wajua Mwanaisha. Hizo picha, wacha nikwambie kitu mwana, zimefika hadi Nigeria.
Naam. Naam, nilikuwa nakujia hapo maana katika wiki iliyopita kuna orodha ilitolewa kwa mmoja wa wasichana warembo zaidi barani Afrika wanaoonyesha mitindo katika video. Je, wasikiaje kupatiwa cheo kama hicho?
Ah. Kusema kweli sikuwa natarajia kuwa nitaweza kuwekwa katika list ya wasichana ambao wana uvuto, wanaweza vutia watu kwenye video.
Naam. Naam. Aha.
Sikuwa natarajia yoyote manake nikifanya video ya You Guy nilifanya kwa kuwa nilikuwa nalipwa first of all, and hata sikuwa nafikiria stories za nitakuwa famous or anything of the sort, yeah.
Naam. Aha.
So mi nilikaa chini nikafikiria, unajua it just came as a surprise to me. Nilishtuka.
Aha.
Manake rafiki yangu alinipigia simu akaniambia, tazama Channel O.
Aha, kwa kimeambiwa katika runinga.
So kwangu kwenye runinga nikajitizama na I'm like, oh wow, this is a surprise, you understand?
Naam. Aha.
Hiyo ni kumaanisha kuwa nilikuwa na impact kubwa sana kwenye video hii, na mimi kuweza kujulikana hadi kwa nchi zingine za Kiafrika, that means a lot to me, and that means that hata sahii
Naam. Yeah, naam. Naam. Mhm.
nikiweza ku approach na any of the producers wa music videos nini, kiwango changu itakuwa rahisi pia, manake niko kwenye hiyo list.
Naam. Aha. Inakuwa rahisi. Naam. Naam. Kwenye. Lakini sasa unatengeneza filamu yako mwenyewe binafsi, reality show. Kwa nini ukaamua kufanya hivyo na inahusu nini? Unajua tunafikiri mtu kuna filamu yake maisha yako na vituko.
Mwanaisha.
Eh?
Mwanaisha, wacha kwanza wacha correct kidogo, yeah?
No. No.
Hiyo film si yangu.
No.
Tunafanya reality show mi na wasichana wengine watano.
No. Mhm.
Na I won't even talk much about it because it's still on the way until everything is confirmed.
Okay. Aha. Lakini filamu kuhusu maisha yako. Unajua reality ni vile unavyoishi maisha yako.
Yeah, vile ninavyoishi na pia wasichana wengine wanavyoishi.
Vile unavyoishi. Aha. Naam, katika ile hali ya kumalizia, wengi wengi watakujua siri ya kuwa na mwili kama huu wako ni nini?
Siri hakuna.
Ya, watu mazoezi ndio tunafanya, ni chakula gani nitakala leo? Unajua si wengine Waswahili wasema Kwa kiasi kiasi sana, lakini kidogo una umbo la Kiafrika la kisawasawa na wapendeza kweli kweli. Sasa wengi watakujua, je, kuna chakula fulani unakula ama kuna mazoezi fulani unafanya?
Asante. Kusema kweli sina chakula nachokula. Mazoezi nafanya mazoezi, lakini sina mtindo wa kuweza kuifanya kama on a daily basis.
Aha.
Chakula na I think mi kwangu mimi ukiniuliza, I think Mungu alinibariki na mwili huu.
Naam.
It's naturally given and yeah, siwezi complain.
Aha. Na umeolewa bado ama una mchumba pengine?
Uh-uh. Bado. Aha, Mwanaisha.
Kama yuko tuambie, unajua wengi mate wadondoka tunavyozungumza hivyo, watakujua tu. Oh.
My private life, relationship, say kwa sasa iko a bit complicated because yeah, complicated kumaanisha iko tu complicated.
Naam. Complicated kumaanisha nini? Yumo hayumo? Ni mtu pengine tunamjua, hatumjui, lakini siku ukiamua kutuambia, nataka tujue, utatuambia.
It's just hapana. No. Si
Natumai ni katika KTN Leo Jumamosi. Utakuja kudokezea jamaa yule bahatika ni nani.
yeah, kweli.
Naam. Na kuna swala la mavazi. Je, vipi unaweza kuvaa nguo zako na zikupendeza? Je, kuna wengi ambao wanasema sina nguo za kuvaa kwa sababu ni mkubwa zaidi hapa chini. Hebu wapatie mawaidha mawili matatu ya kuvaa na kupendeza kama wewe.
Kuvaa na kupendeza. Kusema ukweli mimi nitasema uvae unachofikiri kwako, hutakuwa na tatizo lolote unapokaa, unapotembea.
Naam.
Unajua kuna wasichana ambao wanavaa skati fupi, kisha wakitembea baki wavuta chini, unajua.
Naam. Naam. Wavuta chini. Ehe.
Kwa hivyo kwangu mimi naona vile nikitaka kuvaa nguo fupi nitaivaa na nitatembea nalo bila tatizo lolote, you understand?
Naam.
Kwa wasichana wanaofiga kama yangu,
Kama yako. Naam.
just feel comfortable in what you wear. That's all I can say.
Aha. Naam.
Yeah.
Je, kuna wale kumalizia sama na msimamizi wangu ananifukuza hapa. Kuna wale ambao wanafikiri lazima ujikosee heshima, ujidhalilishe, uvae nguo za kujionyesha mwili, pengine amweze kujihusisha katika ngono ndio uweze kuwa maarufu, kuweka picha zako ukiwa tupu katika mtandao ndio uweze kuwa maarufu. Je, wewe kama video vixen, ni mawaidha gani unaweza kumpatia yule msichana pale nyumbani ambaye kwa sasa anajaribu, pengine angependa siku moja kuwa kama wewe?
Msifanye mambo haya kwa kuwa mwataka kujulikana.
Naam.
Manake mimi nafanya mambo haya kama kazi na nalipwa kuwafanya.
Kama kazi.
Manake najua kuna wasichana wengi sana ambao wajua wanapiga picha zisizofurahisha ili kujibandikizia mtu zisizofurahisha, ili waweze kujulikana, waweze wajua kuzungumziwa nini, waweze kuwa kwenye blogs and stuff.
Naam. Kufurahisha ama kuweka uvumi, kujibandikizia mtu, mimi naenda na mtu. Naam. Naam.
Usiweze kufanya mambo hayo. Mimi nafanya hayo kama kazi na si picha nayofanya, nafanya video.
Naam.
Nafanya video na hao wasichana ambao wanaweza kujihusisha na ngono na wanamuziki ili kuweza kuwa kwenye video, tafadhali don't do that please, that is very disgusting.
Naam. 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 V.
Manake kusema kweli Mwanaisha, mimi naona kuwa kwangu mimi naitwa kufanya video, na tukiweza kufanya video hiyo hatuwezi, mimi siwezi kujihusisha kwenye ngono.
Aha. Naam. Naam. Naam.
First of all, I think once umeweza kufika kwenye hicho kiwango ya kumwonyesha mwanamuziki kuwa waweza jipa kwake, hata kuchukua seriously.
Naam. Naam.
Atakuita kwenye video lakini hatakulipa.
Aha.
Yeye ataona au amfanyia favor.
Anaanza bure tu, si wataka.
Manake ataona bure.
Kwa hivyo vi?
Kwa hivyo sasa lazima uwe pia na standards and you have your right to say that mimi siwezi fanya hivi.
Naam. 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 Vi, ningependa kuendelea lakini muda haupo tena. Asante sana.
Haya, thanks. Asante.
Na bila shaka natumai basi wasichana pale nje wameweza kujifunza mawili matatu, na wale walikuwa pengine wana dhana tofauti kuhusu Vi, mmemsikia moja kwa moja amejielezea zile picha si zake na yeye hajihusishi na ngono katika video yake, kwake video zake ni kama kazi. Haya basi, kwa muda usio mrefu basi nitarudi na taarifa zaidi katika KTN Leo Jumamosi. Usiende mbali. Naam, ilikuwa ni majadiliano hayo mimi na mhalaiki V ama Vera Sidika. Tayari kwenye mtandao hapa wengi wanalalamika ati kwa nini nimemleta V. Unajua wakati mwingine ni vizuri kumpa mtu nafasi ya kujielezea ndio watu wamuelewe haswa anafanya nini na maisha yake yako vipi. Basi moja kwa moja studioni najiunga naye Bikipusa, mshauri kutoka mjini Mombasa, ametembelea hii leo. Bikipusa, karibu katika studio zetu.
Asante Isha.
Kuhusu hiyo video uliyoiona ya wasichana siku hizi wakijidhalilisha, wanasema kuweka picha zao wakiwa uchi katika mtandao ili kuwa maarufu.
Ndio, ndio, ndio,
Wewe kama mzazi,
ndio, Mwanaisha, nakusikiza.
je, inastahili?
Haistahili hata kidogo, kwa sababu wewe msichana ambaye unataka kuelekea kuwa mama, sasa kama unaanza kujionyesha uchi wako katika ile hali ya mtandao, katika video, sioni kama inaleta picha nzuri, kwa sababu kama nilivyosema awali, mwanamke afaa ajifiche mwili wake, kwa sababu leo yule dada atatakana kuolewa na ashajidhirisha, yani picha mbaya, yani tabia mbaya, yani kusema la ukweli haifai katika maisha yetu ya Mwafrika.
Naam. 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 Aha. Aha. Je,
Especially sisi Mwafrika hatustahili wala hatufai.
katika siku za usoni pengine huenda mambo mtu ambayo yafanya sasa yakaathiri maisha yake katika siku za usoni, hasa kwa sisi wanawake, pengine mtu akitaka kuoa aseme lakini niliona picha fulani wewe, je, itaathiri maisha yako ya baadaye?
Kweli Bi Isha, imagine inaathiri mahali pakubwa sana, sababu sasa wewe utaitwa mke wa aina gani?
Naam. Naam. Naam.
Sababu tuseme watoto wako wataambua mamako alikuwa akicheza uchi ama dadako anacheza uchi katika mtandao.
Mhm.
Yani haileti picha nzuri wala haileti heshima katika jamii yetu ya Kiafrika.
Naam.
Mimi sionelei wala sipendelei kwa mtoto wa kike kufanya kama hiyo ni kazi, sioni.
Naam. Aha.
Afadhali mtu atafute kazi nyingine afanye, lakini kucheza uchi haistahili katika maisha yetu ya Kiafrika kabisa.
Aha. Najua wale wazazi ambao wanawaruhusu watoto wao kama vile Via alivyosema, wazazi wake aliwaambia, ah, mimi bwana napata riziki hapa, na wasema sawa mwanangu, endelea.
Ninavyokuambia ukweli Biisha, hakuna mzazi anaweza mkubalia mtoto wake afanye kitu kama kile. Na uhakika hata leo pale babake yuko ama mamake yuko, hajafurahishwa na mwanae, ila tu ni ile kichwa kigumu cha vijana wa leo.
Naam. Naam. Naam.
Ameamua tu mwenyewe, ashamaliza, amefikisha 18, amemaliza shule, amemaliza nini, anaamua sasa, wacha mimi mwenyewe nifanye mambo yangu kivyangu.
Naam. Naam. Aha.
Lakini hakuna mzazi ambaye angependelea mtoto wake akuwe katika ile hali.
Naam.
Kweli ni katika hali nyingine mbaya kutatanisha, haifai kabisa katika jamii.
Na Bikipusa sali hapo hapo. Mpenzi mtazamaji, tuko naye Bikipusa hapa studioni hii leo. Tutakuwa naye baada ya taarifa zetu tukizungumzia masuala ya tabia potovu katika ndoa. Je, wale ambao wanaondoka siku ya Ijumaa wanarudi Jumapili jioni, aidha ni mke ama ni mume, inastahili? Hayo ni baadaye, lakini kwanza basi tupate tu mkusanyiko wa taarifa zetu ambazo wanahabari wenzangu wanaziandaa kwa sasa.
World Championship marathons, male or female, is soaking up the applause of everyone in this stadium.
Edna Kiplagat, mwanariadha wa mbio za masafa marefu, aishindia Kenya dhahabu yake ya kwanza na kuweka historia ya kuwa mwanariadha wa kwanza mwanamke wa mbio za masafa marefu kutetea taji lake ulimwenguni.
Wengine wanapiga nduru ati fulani sijui nini. Haya ni mambo ambayo hayana msingi wowote.
Naibu Rais William Ruto asisitiza kuwa serikali haina mpango wa kuwafurahisha wawekezaji katika sekta ya madini bali kulinda haki za Wakenya. Je, katika jamii ya Kisii